Ujenzi wa bandari ya Ndumbi iliyoko mkoani Ruvuma mwambao wa Ziwa Nyasa inaendelea vizuri, na kwa mujibu wa mkandarasi ambaye anajenga bandari hii, tayari bandari hii imefika asilimia 50, yani nusu ya ujenzi wake, na ikifikia mwezi Oktoba bandari hii itakuwa imekamilika. Sasa Daily News Digital tumefika hapa kuangalia namna ambavyo ujenzi huu unaendelea, lakini pia kupata mtazamo na tathmini ya wataalam kuhusiana na mradi huu.
Mradi huu umeanza tangu mwezi Disemba 2019. Ni mradi wa miezi 22 na unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka huu 2021. Na kwa sasa tunaendelea vizuri, tuko asilimia 55. Ni matumaini yetu kwamba mradi huu tutamaliza kabla ya wakati.
Hata hivyo, serikali kupitia TASAC imesifu maendeleo ya ujenzi huu, lakini pia nao walikuwa na haya ya kusema.
Tulichoona ni kwamba kuna maendeleo makubwa sana ya ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo ni moja katika bandari mpya au tuseme bandari zinazojengwa upya katika mwambao wa Ziwa Nyasa. Na sababu kubwa ya ujenzi wa bandari hii ni makaa ya mawe ambayo yatakuwa yanasafirishwa kutoka hapa na kwenda mnaenda Mtwara kwa ajili ya kupeleka Zanzibar, Mombasa na Seychelles pamoja na Mtwara yenyewe.
Mombasa unakwenda Seychelles pamoja na Mtwara yenyewe.
Kwa hivi bandari hii itakuwa ni kiungo muhimu sana. Taarifa nilizonazo ni kwamba awamu hii ya tano Mheshimiwa Rais angependa kujenga pia reli ambayo inaunganisha mwambao wa ziwa hili na bandari yetu ya Mtwara. Kwa hivyo bandari hizi zitakuwa ni bandari za kimkakati kwa ajili ya kufanikisha na kukuza uchumi na kuweza kutumia madini tulionayo ama natural resources tulizonazo. Nadhani ni maendeleo makubwa na tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini si hivyo tu, ujenzi wa bandari za aina hii utatengeneza ajira kwa watu wa mwambao wa Ziwa Nyasa. Kwa hivyo hiyo nayo ni plus ama ni kitu cha kujivunia katika awamu hii. Tunafarijika kuona kwamba kazi inafanyika kwa haraka, na kama mtakumbuka jana tulikuwa Mbamba Bay ambapo tumeondoka asubuhi ya leo. Taarifa tulizonazo kutokana na wahusika wa upande wa bandari ni kwamba hapa patatumia takriban bilioni 12 ujenzi wa bandari hii, lakini bandari ya Mbamba Bay ambayo itakuwa kubwa zaidi ya hii itatumia takriban bilioni 37. Tunaambiwa pesa tayari zipo. Kwa hiyo wenzetu wao wakimaliza kazi hii watakuwa na kazi nyingine ya kufanya. Ni jambo la kufurahisha.
Leo hii ndugu wananchi, tupo Ndumbi. Bandari hii imo katika hatua mbalimbali za ujenzi, kwa asilimia 50 imekamilika. Itakamilika yote ifikapo miezi 10 ijayo. Kwa hiyo kufika mwezi Oktoba bandari hii ujenzi wake utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tunashuhudia nini? Tunashuhudia au tunaona ni jitihada za Rais John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, katika kuinua uchumi wa nchi hii kwa kusambaza uwekezaji katika sehemu mbalimbali. Kinachofanyika katika Ziwa Nyasa ndicho kinafanyika katika Ziwa Tanganyika, ndicho kinafanyika katika Ziwa Victoria. Ujenzi huu wa bandari za Mbamba Bay pamoja na hii Ndumbi na zingine zote zitajengwa hata zikiwa ndogo ndogo kama vile Liuli, Njambe, Nkili, zinakwenda sambamba na mipango ya kujenga barabara ya lami kutoka Mbamba Bay hadi kukutana na barabara ya lami inayotoka Songea, yani kupita Litui hadi Kitai huko. Kwa hiyo itasababisha nini? Hii itahamasisha biashara na uwekezaji. Watu watakuwa na raha ya kuja kuwekeza katika Ziwa Nyasa, katika uvuvi, katika mahoteli, kwa sababu sasa na uhakika barabara ya lami ipo, na huko siku zijazo watakuwa na uhakika reli ipo. Kwa hiyo kuna biashara ya kutosha sana katika Ziwa Tanganyika, na nafikiri rais anafanya kazi ambayo haina mfano wake, tumpongeze sana.
Naam, haya na mengine mengi tutakuwa tukikujuza kupitia bandari za huku kusini. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Hakikisha unaendelea kukaa nasi katika Daily News Digital, lakini pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, huko nako tunakuwekea taarifa nyingine nyingi. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia like na kucomment kwenye video zetu mbalimbali.